Wa timu ya Mbeya City ya mkoani Mbeya, Eliud Ambokile, yeye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Septemba wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara TPL msimu 2018-2019. Ambokile alitoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzake wawili, Ibrahim Ajibu wa Young Africans na Stamili Mbonde wa Mtibwa Sugar, ambao hao nao waliingia fainali. Na katika uchambuzi uliofanywa Dar es Salaam wiki hii na kamati ya tuzo ya TPL ambayo inatolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kutokana na mapendekezo kutoka kwa makocha waliopo viwanja mbalimbali ambavyo ligi hiyo inachezwa msimu huu. Katika mwezi huo Ambokile alionyesha uwezo mkubwa akiwa uwanjani, ikiwa ni pamoja na kufunga mabao 4, ambapo Mbeya City ilishinda michezo miwili, sare moja na kupoteza michezo miwili. Wakati Ajibu alitoa mchango mkubwa kwa timu yake ikishinda michezo mitatu na sare moja, huku Mbonde yeye akiisaidia timu yake kushinda michezo mitatu, sare moja na kufungwa katika mchezo mmoja. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ina utaratibu wa kuwazawadia washindi ama wachezaji bora wa kila mwezi, huku mwisho wa msimu kukiwa na tuzo mbalimbali ambazo zinahusu ligi hiyo, ambako msimu 2017 2018 kulikuwa na tuzo 16 zilizotolewa kwa washindi wa kada mbalimbali. Sasa Ambokile kwa kushinda tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwezi Septemba, yeye atapata tuzo, atapata shilingi milioni 1 pamoja na kisimbusi kutoka Azam TV akiwa kama mchezaji bora wa mwezi Septemba. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa jambo letu leo kwa maana ya tuzo hiyo ya mchezaji bora mwezi Septemba, lakini tuzo mpya ambayo tumeitambulisha, tuzo ya kocha bora, ambako mwezi Agasti amefanikiwa kupata Amri Saidi, na kwa mwezi Septemba Mwinyi Zahera wa Young Africans, yeye ndio kocha bora katika mwezi huo. Asante.